Na watoto wanne.
Hali ilikuwa tete kwenye mpaka wa kaunti ya Nandi na Kisumu baada ya wakazi kukivamia kituo cha polisi cha Chesweta na kuwaua washukiwa wawili wa mauaji. Baadaye walikivamia kituo cha polisi cha Chemase na kuteketeza gari la polisi na jengo katika kituo hicho. Hii ni kufuatia kifo cha mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo. Marehemu alipatikana na majeraha ya mkesha wa mwaka mpya katika kata ya Kibisem, kaunti ya Nandi. Mwanahabari Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Uvamizi wa hivi punde wa umati kwenye kituo cha polisi, kundi la watu wenye hasira kali waliapa kuangamiza mshukiwa wa mauaji ambaye alikuwa amewekwa chini ya ulinzi wa polisi kwa kuvamia kituo cha polisi cha Chemase katika kaunti ya Nandi Alhamisi usiku.
Karibu 1 kilometer from the border kuna mtu alikuwa ameuawa na aliuawa kwa ile njia yenye haiwezi kueleweka.
Mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 30, Victor Kimtai, anaripotiwa kumkata kichwa mwanamume aliyetambulika kwa jina la Enoch Kiplangat na kutupa kichwa chake kwenye choo cha shimo huko Chebusias kabla ya kutishia kurudia kitendo hicho kwa watu wa karibu wa familia yake. Kutokuwepo kwa sehemu za mwili wa marehemu kulionyesha kuwa aliteswa kikatili kabla ya kuuawa.
Private parts yake pia imekatwa, imechukuliwa na mtu ameleta ametupwa katika shamba moja katika eneo letu.
Na kama angekuwa si serikali tena, maneno yangekuwa mbaya.
Kitendo hicho cha kinyama na ukatili ndicho kilichosababisha wakazi wa eneo hilo kuandamana mpaka kituo cha polisi alichokuwa mshukiwa huyo cha Cheswerata na kutaka kuchukua amri mikononi mwao. Wenyeji hao waliokuwa na hasira walivamia kituo hicho cha polisi na kuwashambulia maafisa wanaosimamia kituo hicho cha usalama. Walivunja seli na kumlazimisha mshukiwa kutoka rumande kabla ya kujichukulia sheria mikononi na kumteketea, kisha wakaendelea Kibigori Junction ambapo walimuua mshukiwa mwingine. Aidha, kundi hii liliteremsha bendera ya taifa kwenye kituo hiki cha polisi.
Kwingineko, msako wa kumtafuta mwanaharakati mwenye umri wa miaka 24 Ibrahim Mwiti umekamilika kwa